Hapa zinatumika tofali za kuchoma 13,000, lakini kama utaamua kutumia tofali za bloko basi andaa tofali 4,000 kamili. Kwenye upande wa bati, bati ni 180 likiwa lina jumla ya mbao za kenchi 350. Hili jengo lina vyumba vitatu vya kulala. Vyumba vyote ni self, yeah, vyote ni self na mpangilio wake ni tofauti, sio kama vile ambavyo umezoea. Kama ambavyo unaweza kuona namna gani ambavyo vimeweza kupauliwa kwenye roofing style au aina ya upauaji wa bati, basi hata ndani pia imeweza kupangilika vizuri, ikiwa na vyumba vitatu vya kulala. Vyumba vyote ni self na vinalingana hadhi kwa maana ya size ya vyumba. Lakini pia kuna choo cha public. Mbali na kwamba kuna vyumba vyote ni self, lakini kuna choo cha public ili kuhakikisha kwamba kila kitu kizuri kinakuwa ndani ya jengo hili hapa au kinakuwa sehemu ya hili jengo. Kuna sebule kubwa ambayo utaingia mara pap tu umeingia ndani, utakuwa umeingia sebuleni. Lakini kuna dining, jiko pamoja na store, vyote vimepangilika vizuri. Lakini pia hili jengo unaweza ukatengeneza katika roofing style yoyote ile pale, la mpangilio wake unafanya jengo liwe na vitu vingi sana ndani, lakini litatumia idadi ya tofali za kawaida au chache, naweza kusema hivyo kwa sababu ya mpangilio wake. Lakini pia imeweza kupunguziwa baadhi ya vitu ili kulifanya jengo lisiwe kubwa katika upande wa nje, kwa sababu hili jengo lina upana wa mita 12 na urefu wa mita 12. Kila pande zimebalance na limeenea au limekaa kwa pembe nne, naweza kusema hivyo, japo ukiliangalia lina kona kona ya, kwa sababu urefu na upana vyote vinalingana, na ndio maana naweza kusema kwamba limekaa katika namna ya pembe nne. Sawa, passages zinafanya jengo lipendeze, lakini kwenye hili jengo tumeweza kuzipunguza pia kuhakikisha kwamba zilizopo zinalifanya jengo liwe zuri zaidi na liwe bora zaidi. Kumbuka ramani kama hizi huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo hata wewe hapo unaweza ukaleta mahitaji yako na tukakuandalia ramani vile vile unavyohitaji au hata zaidi. Lakini kitu kingine ni kwamba huwa tunaboresha mahitaji kwa mteja wetu pale ambapo anapokuwa anahitaji kitu ambacho tunaweza kuboresha mahitaji yake na kikapatikana zaidi au kikawa kizuri zaidi. Lakini kuna muda mteja anaweza akaja na mahitaji ambayo yameenea. Sawa, mteja anaweza akaja na mahitaji ambayo yameenea. Kwa hiyo kama anakuja na mahitaji ambayo yameenea, sisi tunachokifanya ni kufanya kile kinachohitajika au kile ambacho mteja amekusudia kukifanya. Sawa, ya sio kila sehemu utakuwa unaingiza ushauri. Kuna sehemu ukiingiza ushauri unakuwa unaharibu, japo huwa tunafanya hivyo kwa pale ambapo tunaona mahitaji ya mteja yanaweza yakaboreshwa na kuwa mazuri zaidi kuliko vile ambavyo alikuwa amewasilisha awali. Hizi hapa ni picha za muonekano wa jengo, linaonekana vizuri sana of course, na style ya upauaji imekuwa ya tofauti. Na nikwambie tu ya kwamba ramani hizi huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Na wewe ambao unapatikana Mpanda na unahitaji tofali za block, basi tutafute hapo. Mbao za kenchi zipo, ni imara sana of course, lakini pia hata bati kama utahitaji ukiwa Mpanda, basi tutafute hapo, tutahakikisha hilo jambo linawezekana kwako kwa ubora mkubwa sana. Na nikwambie tu ya kwamba unaweza kutazama ramani kupitia WhatsApp yako kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii kiurahisi sana. Na cha kufanya ni hivi, tuma message WhatsApp kwenye namba hii inaonekana kwenye kioo cha simu yako hapo, ambayo ni 0758 260 690. Namba inaonekana vizuri hapo na inasomeka kwa uzuri sana. Tuma message, andika neno niunge. Baada ya hapo tutakupatia link, na kupitia link hiyo basi utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu. Kila tunapokuwa tunaweka ramani kwenye mitandao ya kijamii, wewe utakuwa unapata fursa ya kutazama ramani hiyo kupitia WhatsApp yako. Hakikisha umefollow mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Karibuni sana.